Tuelekee kaunti ya Kiambu sasa ambapo serikali ya kaunti ya Kiambu imeanza kutumia nishati ya jua kwenye taa za barabarani ili kuokoa mamilioni ya pesa zinazotumiwa kila mwezi kulipa bili za umeme. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amesema serikali ya kaunti hiyo hupokea bili ya umeme ya shilingi milioni 142 kila mwezi ambayo hufikia shilingi bilioni 1.7 kila mwaka kutokana na taa za barabarani na huenda ikafikia shilingi milioni 200 kila mwezi baada ya kupanda kwa gharama ya umeme.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amefichua kwamba kaunti hiyo kwa sasa inalipa shilingi bilioni 1.7 kila mwaka kutokana na matumizi ya taa za barabarani, huku kukiwa na hofu kwamba kupanda kwa gharama ya umeme kutasababisha bili za umeme kuongezeka hadi shilingi milioni 200 kila mwezi, ndiposa imegeukia matumizi ya kawi ya jua.
Tukiweka mataa ya sola, na tayari mimi nimenunua yangu ya kuwawekea bure. Nitaanza utaratibu tukimaliza hizi barabara, hizi tu barabara yote, this usiwe na wasiwasi, hii tu barabara yote tunaweka mataa ya sola nzuri.
Wakati wa hafla ya uzinduzi wa hospitali mpya ya Level 3 katika eneo la Kahawa Sukari, Gavana Wamatangi pia alitangaza mipango ya kujenga hospitali mpya 13 za kiwango cha Level 3 kwa gharama ya jumla ya shilingi milioni 650 ili kuimarisha huduma za matibabu katika kaunti hiyo. Gavana Wamatangi anawazia kuwalipa mishahara wahudumu wa afya ya jamii kama njia ya kutambua wajibu wao muhimu katika utoaji wa huduma za afya za kimsingi.
Ya kwanza ni mshahara yenu iko kwa mshahara yangu, iko kwa payroll yangu, kwa hivyo tunamalizana na mambo ya kuomba mshahara. Kutoka wakati huo. Nimesema CHP lazima atambuliwe ya kwanza kwamba yeye ndiye daktari wa mashinani, ama namna gani jamii?
Ujitamu.